Nimtumie nini?
Email.
Email ili niweze kuonana naye tuzungumze. Hiyo yote nilikuwa natafuta peace bro. Si kama unaelewa? Hiyo yote nilikuwa natafuta peace, nilikuwa natafuta tusigombane.
Nakuelewa?
Kwani tugombane? Tukae chini tuzungumze.
Mm.
Kama tumekosana kuna sehemu ambapo hauko happy, tukae tuzungumze. Niambie bwana mdogo wangu, ulifanya 1 2 3 4, mimi sijapenda. Ushaelewa bwana?
Mm.
Ili tuweze kusonga mbele kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba samaki mmoja akioza wote wanaoza.
Wote, yeah.
Mimi nikiondoka, mimi nilikuwa ni first born.
Yeah.
Ushaelewa bwana? Nikiondoka ina maana nikiondoka kwa ubaya. Kila mtu ana kalma zake, kila mtu Mwenyezi Mungu anampa kalma zake.
Yes.
Unaweza ukategemea mtu akitoka atakufa, kumbe akitoka hawezi kufa, watu tena ndo wanampokea.
Mm.
Na naamini kabisa 100%, yani mawazo yalikuwa kwamba huyu akitoka nje anaenda kufa kwa sababu Rich Mavoko alitoka akapotea.
Alitoka. Mm.
Na asilimia 99 ya Watanzania wote walikuwa wanaamini kwamba yani ile ilivyoanza tu tetesi Harmonize anatoka Wasafi, anapotea anapotea anapotea.
Ameshapotea.
Miaka 3 sasa hivi. Na nimetoka Marekani nimetua hapa sasa hivi.
Pambana kama
Kwa hiyo sasa kilichofuata ni nini? Mimi nikampigia simu babangu nikamwambia mzee, na face 1 2 3 4 5 6 tunafanyaje? Kia mimi ninachofanya inaonekana nafanya kwa ajili yake.
Mm.
Sio nikinunua gari. Umeona? Kwa mfano nilikuwa naendesha Prado nyeupe.
Kanua kama laki.
Kipindi hicho Diamond alikuwa na V8 nyeusi.
Mm.
Mimi V8 ilikuwa ni dream car yangu.
Yeah.
Umeona, nikajichanga nikavunja ile Prado nikaongezea pesa zangu nyingine nikachukua V8. Umeona? Kanunua V8. Atakuwa kama wewe.
Mm.
Umeona?
Mm.
Zikawa hizo, yani kila ninachofanya nikana, yani nimejitahidi sana kutafuta peace, nimepambana sana kwa sababu no matter what bro, me I got respect to him. Yani hata iweje.
Mm.
Leo hii umeona licha ya makelele yote unayosikia, matusi, vitu unavyosikia bro, mimi nina tattoo ya Diamond. Ona hii hapa, hii tattoo, this is the face bro. Sio umeona?
Yeah.
Hii hapa ni sura.
Yeah.
Sio umeelewa?
Yeah. Yeah. Sure.
Sio umeelewa bro?
Yeah. Yeah.
Sio umeelewa? Hii ni sura.
Kuelewa. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Licha ya vitu vyote. Kuna siku Mchopa alishawahi kuniuliza kwamba kwa nini wewe una tattoo ya Diamond ikiwa kila siku anakutengenezea mazingira wewe ufe kimziki?
Mm.
Niko tayari hata leo wewe ufe usiwepo duniani. Nikamwambia sikiza, wakati nachora tattoo nilijua kitu kimoja. Alinilift kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Mm.
Sisi ni vijana.
Yeah.
Inaweza ikatokea siku kwa bahati mbaya tusifanye kazi pamoja. Hii itakuwa kama ni up, yani kama ni kitu ambacho kumbukumbu kwenye akili yangu na kwenye moyo wangu na vitu kama hivyo.
Kumbukumbu. Yeah.
Ndio maana mpaka leo sijafuta na sina mpango wa kufuta.
Yeah.
Lakini kwa vitu jinsi ninavyoendelea mbele, nitaona kabisa mtu ambaye yuko tayari wewe ufe, utakuwa nayo nini?
Yeah.
Umeona bwana?
Yeah. Yeah.
Haina haja.
Okay.
Kwa hiyo sasa vitu vikawa ni vingi hivyo hivyo, maugomvi, mara umefanya hivi umekatwa pesa, sio hivi na hivi.
Mm.
Bro, mimi nishachajiwa milioni 10 kisa tu nilienda kuangalia mpira wa Burundi na Tanzania, Taifa Stars, kwenda kuisupport timu ya taifa. Kama unakumbuka siku Taifa Stars ilishinda goli 1 na Burundi.
Mm.
Kwa furaha mimi nikashuka pale chini, watu wakashangilia sana, sio nikaperform.
Eh.
Nikarudi nikamwambia nilipe milioni 10 na nimelipa. Si unanielewa?
Du.
Kwa hiyo vitu vikawa ni vingi, mara hivi leo. Kile ninachofanya ikawa imefika wakati yani mpaka naogopa hata nikienda kwenye show itakuwaje? Si umeelewa? Ikafika wakati mpaka bro nikaamua nijitenge, nikawa na watu wangu. Ikiwa kwenye show naenda na gari yangu mimi mwenyewe ili kuepusha shari, kwa sababu isije ukajikwaa mtu akasema umeona?
Gari yako, yeah.
Umeona udogo huyu? Mkafikia wakati hata kurushiana ngumi. Kwa hiyo ifika wakati huo nimejaribu kila sehemu, nimemtafuta Sunani nani kutafuta peace, nimefanya vitu vyote.
Mm.
Mimi nikashindwa.
Mm.
Nilivyoshindwa nikamwita mzee wangu kutoka nyumbani akaja, nikamwambia baba 1 2 3 4 5 6.
Mm.
Kwa hiyo hatua iliyofikia mimi siwezi kuendelea.
Mm.
Siwezi kuendelea, nataka peace, nataka nitoke. Kipindi hicho nilikuwa natembea, kipindi hicho nilikuwa kwenye mahusiano na Sara.
Sara, yeah.
Kwa hiyo alijua kabisa kwamba huyu akileta jeuri ya kutoka anategemea Sara atafanya, atamlipia.
Atamlipia.
Wakamtumia kwa dada mmoja anaitwa Juju.
Juju.
Ni mwanamke wake na dansa wa Diamond anaitwa Dumi, ni mwanamke wake.
Dumi utamu. Mm.
Yule Juju alikuwa ni friend wa Sara.
Sara.
Kwa hiyo sasa alichofanya ni nini? Wakamseti.
Mm.
Baada ya kumseti, unajua alichokuwa anafanya ni kitu gani?
Mm.
Akawa anakodi bodaboda kama tatu hivi. Bodaboda moja inapaki ofisini kwangu, bodaboda moja inapaki si wapi. Kwa ina maana nikitoka tu wale bodaboda ambao bwana ametoka hapa. Kwa nikiwa natoka saa nipigia simu. Ah, where are you going?
Unaenda wapi?
Nabaki imekuwaje? Kwa wale bodaboda walikuwa wanifuata almost miezi 3 bila mimi kujua bro. Siongeza hata kuniua.
Du.
Kila ninapokanyaga nimeenda kula. Kwa hiyo ikitokea labda sometimes nimejukwaa niko na mtoto tunapiga story, Sala huyu na gari.
Huyo kafika.
Anajua. Nikamwambia kwamba ukitafuta mabaya yangu utayapata. Ila ukitafuta mazuri pia utafanya nini?
Utayapata.
Utayapata. Kwa mimi kipindi hicho nilikuwa sijui.
Mm.
Ila baada ya kwenda mahusiano yalivyovurugia, kuna mtu akawa ananiambia, ah, mbona mchongo alikuwa anachezesha Juju?
Umeona bana?
Ah.
Nikasema fresh. Kwa hiyo nikajikuta sasa nishatoa barua kwamba bana, mimi kutokana na situation inayoendelea mimi sitaki, nimeona tumeshindwa kuelewana. Mimi acha niendelee na maisha yangu, niendelee na maisha yangu kwa wema kabisa.
Mm.
Umeona bana?
Mm.
Nishatoa barua. Afu huku na huku yule Juju ndo akaongeza sumu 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 su mimi su nini su mimba su mtoto. Sala akasema bana tufanye tu tuachane.
Tuachane.
Mimi nikamwambia kama tuachana kwa sababu mtoto wangu mimi ni fresh na noma nini.
Mm.
Tukaondoka. Kwa hiyo wakawa wanajua kabisa kwamba mimi pesa ya kulipa sitokuwa nayo kwa sababu mtu ambaye anisupport alikuwa wanahisi kwamba anisupport anatoa pesa Sala hayupo, kasepa.
Utopata. Kasepa.
Wakanambia kwamba termination contract ipo tayari, ukitaka kutoka unatakiwa ulipe milioni 500.
Mm. Mababake.
Nikamwambia milioni 500 sina.
Yeah.
Na mimi sio kwamba natoka kama nimeamua natoka, ila nimeshindwa. Kama tukielewana bwana, mimi niko fresh kuendelea tu. Hii ni familia yangu, mnifahamu mimi nikawa hapa ni fresh.
Eh. Mm.
Umeona?
Mm.
Wakatuambia una shilingi ngapi? Si kwa tunavyoona bora tu wewe uende.
Mm.
Umeona? Tukazungumza, tukafanya vikao kama 5 6. Lakini vikao hivi vyote kiwa yanafanyika, mimi siku zote natafuta peace. Na nishampigia simu kipindi hicho waziri wa sanaa, michezo na burudani alikuwa ni Mwakyembe.
Mwakyembe
Umeona? Nishampigia Mwakyembe. Bro, nishapigia watu wote mpaka yule mzee wa BASATA alofariki yule.
alofariki,
Nishakaa naye naambia mzee Mwingereza, mimi napitia 1 2 3 4 5 6. Unaweza kukaa na ndugu zangu tukazungumza. Mwakyembe the same. Kumbe lengo lilikuwa ni kunikomoa. Ukiwa na mimi kabisa nikitoka nje mimi nafanya nini?
unapotea.
Umeona? Wakaniambia toa milioni 300. Ukishatoa milioni 300 tutakupa termination contract. Bro, ukishakuwa kwenye record label, hamna kampuni yote ambayo inaweza kukuendorse wewe bila kuwa na termination contract kutoka kwenye record label yako.
Okay.
Sio, umeelewa? Yaani ule mkataba wa kutofautisha ni kwamba wewe hufanyi kazi tena na wao.
Na yeah.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo wakaniambia toa milioni 300 tutakupa termination contract.
Mm.
Tukishakupa termination contract milioni 200 tutapangiana terms za kulipa. Bro, mimi nikajipanga, nikajichanga huko na huko, nikauza kuna nyumba. Nilikuwa najenga nyumba mbili, moja nikaiuza, chukua milioni 100 huko na huko kuna huku.
Mm.
Kuna watu nashukuru sana SAYONA.
Sayona.
Nikazungumza nao wakanipatia milioni 200. Ilikuwa ni mtiti, tunakupataje milioni 200 ikiwa termination contract hujapata?
Una. Mm.
Vipi ukienda ukiwapa hapo hawakuchenjia?
Mm.
Nikamwambia mimi moyoni mwangu kwa naamini kwamba nikishapa milioni 300 kama tulivyoongea itakuwa ni fresh, hawezi kunigeukia.
Mm. Yeah. Yeah.
Akaniambia fresh, tukaandikishana kabisa kwamba bana, tukikupa hii milioni 200 ukienda kuwapa, wasipokupa termination contract kwenye mkataba wetu tunakudouble, tunatakiwa tulipe milioni 300. Yaani milioni 100 uongeze.
Mm.
Sasa mimi sina uhakika, nikamwambia fresh haina noma.
Mm.
Nikachukua milioni 300 nikampigia mwanasheria, bwana nishapata milioni 300 fresh. Kipindi hicho nishafungiwa vioo yani. Hamna mtu ambaye anaongea na mimi. Yaani nikitaka chochote nampigia mwanasheria wa kampuni yao fresh ndio naongea nao.
Ndo naongea nao.
Nikaenda bank nikaweka milioni 300 nika deposit pap, nikamtumia receipt.
Mm.
Nikamwambia termination contract tunafanyaje? Maana mimi pesa nimepewa na mtu, nataka nimpekee termination contract kesho, kesho kutwa, kesho mtondogo. Akanipigia simu, ah bana si bana amesema umalizie tu hiyo 200 iliyobaki bana. Ndio akupatie. Naipata wapi milioni 200? Nishatoa milioni 300. Nazungumza hivi ili mtu kikaa nje, kwa sababu kuna vitu vingi vimefanyika na vinafanyika vingi chini, afu watu hawajui. Kwa mtu akija nje leo akisema bwana dogo ana shukrani, watu wanaamini, ah kweli dogo ana shukrani. Kuna vitu vingi ambavyo watu hawavijui vimefanyika. Ndio mfano wewe situation hiyo mpaka hapo sijafika hata robo. Wewe ungekuwa na shukrani gani mpaka hapo? Nikuulize wewe mwandishi wa habari, wewe ungekuwa na shukrani gani? Wewe ungeweza kuwa na hata hita tu.
Hapana.
Ungeweza? Maana tusidanganyane, wewe ungeweza au yeye angeweza? Yeye angeweza, ni uongo, tusidanganyane.
Yeah.
Nilichofanya bro, nashukuru katika uongozi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ulinitengenezea connection nzuri sana na serikali ambayo mpaka leo inani support. Mpaka hapa mimi nakuja hapa leo, nilikuwa na show tarehe 20 Seattle Marekani na tarehe 21 Arizona Phoenix 10.
Mm.
Lakini nikapigiwa simu kaambiwa kuna siku ya nenda kwa usalama tarehe 23 nafanyika Arusha.
Mm.
Umeona bana? Kwa lazima nirudi ni attend, mgeni rasmi ni mama president.
Mm. Mm.
Kwa ningeweza kufanya show tarehe 20 nikaondoka, nisingeweza kukecha.
Yeah.
Umeona, nikasema haina shida, nika cancel hizo show mbili, nikala pipa kurudi hapa.
Yeah.
Kwa ina maana ile connection ambayo nilitengenezea JPM mpaka leo inafanya kazi. Viongozi wote wanatreat mimi kama kijana mtoto wetu na endorse that. Licha ya mikakati yote inayofanyika kuonekana mimi ni kijana mbaya sana, kunichafua su nini nini, lakini still namshukuru Mwenyezi Mungu ananipa nguvu ya kuamka. Viongozi wananisikiliza, wananishauri, wananipokea kama mtoto wao. Watu pia mtaani wanapenda nyimbo zangu and I know that.
Yeah.
So umeona? Kwa hiyo ile connection mzee alipokuwa ananiendorse bana, tamani Harmonize bana we mbunge bana, kuna watu corporate wale watu decision makers walikuwa wananiona, ikanipelekea mimi kupata brand ambassador CRDB.
Mm.
CRDB pia ikawa the same story kwamba okay, tuko tayari kukupa hela, termination contract iko wapi? Bro, haswa hilo hamna mtu ambaye anajua nje, nahangaika huku na huku nafanyeje? Umeona? Sisi tuko tayari kukupa hela sawa, tutakupa tunadaiwa milioni bro, mpaka makaratasi. Yaani ukiona kama nadanganya mpaka makaratasi yapo. Tunaandikishana na CRDB wanaambia bwana tunakupatia hii lakini unatakiwa ulete termination contract siku fulani. CRDB wakanipatia milioni 200 kabla tujaanza kazi. Hatujasaini mkataba. Yaani kwa kuniamini tu kwa sababu serikali, watu decision makers wana imani na mimi, naonekana ni kijana bora, siwezi kuleta longolongo zote, wakanipatia milioni 200. Nikawa bana nimepata ile milioni 200 nimejichanga, weka kwenye account, nikaweka kwenye account. Baada ya kuweka tu kwenye account, wakaanza kunisabia. Ulienda Taifa kuangalia mpira wa Taifa Stars na Burundi milioni 10. Ulienda su club Element milioni 10. Su ulienda su wapi? Kapiga mahesabu natakiwa nitoe milioni 100 nyingine. Wanadai milioni 100. Sio, umenielewa bro?
Nakuelewa.
Milioni 100 nyingine nitoe ndio niweze kupewa termination contract. Kumbuka SAYONA wanasubiri termination contract.
Contract.
CRDB wanasubiri termination contract. Na hela nishawapa. Na still wanataka nitoe milioni 100.
100 tena.
Hamna mtu ambaye ameenda nje akazungumza hivi vitu vyote. Hazungumzi. Siku zote wana create kuzungumza mabaya yangu ili ionekane mimi ni mbaya katika jamii. Sio kama umenielewa? Na baada tu ya kupeleka barua ya kusema bwana mimi siko tayari kuendelea na record label. Kulikuwa na show Iringa the next day. Baada ya Salamu kutangaza tu kwamba bwana Harmonize kaleta barua hata hayuko happy. Anasema kimikataba yuko WCB lakini kimoyo hayuko WCB.
Moyo hayuko WCB.
The next day kulikuwa na show Iringa, kama nadanganya, kama niko sahihi. Diamond alipopanda kwenye stage akasema nishasalitiwa na jeshi kashindwa kunipindua. Manake nini? Anatengeneza mashabiki zake wanione mimi ni adui. Sio, umeelewa? Na hicho ndio kitu pekee ambacho alikuwa anatumia hata kwa wasanii wengine wote ambao wamegombana. Yaani kwamba okay, kwa karma za Mwenyezi Mungu amembariki Diamond kwa miaka mingi sana kuwa na mashabiki. Na mashabiki wanapopenda mziki wako wanakuamini, yani ukisema chochote wanakuamini. Na hata msanii yote ambaye alikuwa anakuja ukifika muda fulani hivi, yeye akikutengenezea uadui tu kwamba bwana huyu hayuko katika cycle yangu, itimize mashabiki zake wote wanakukataa.
Wanakukataa.
Wakikukataa wewe unakuwa na fan base yako ile ndogo. Mdogo mdogo ukiwa na moyo wa give up unafanya nini? Unapotea.
Yeah.
Sio, umeelewa? Kwa kuzungumza kwamba nishasalitiwa na jeshi akashindwa kunipindua, maana yake nini? Anatengeneza mazingira ya mashabiki zake wote wanaona mimi ni snitch, yani nimemsaliti. Na ndio mentality ya mashabiki wote wa WCB iko hivyo.
Iko hivyo ya.
Wanaona mimi ni snitch, nimemsaliti. Na hata watu ambao sio WCB ambao wako nje tu wanaangalia tu game, wadau wanaona mimi nimemsaliti, yani mimi nimejiona nimefanikiwa, nimetoka. Hawajui struggle ambazo mimi bro, mimi mtoto wa kimaskini bro.
Umetoka.
Mamangu anaishi maisha magumu siki.
Milioni 500 ni nyingi, si kisenti. Nimetoa.
Si umeelewa?
Kuelewa.
Ikabidi fresh, yani mimi naenda kukomaa tu nini fresh. Ya CRDB wanasubiri termination contract, nishatoa hiyo hela. Kaambia ongeza milioni 100. Umeona? Jembe ni mtu pekee ambaye mimi ndo nimemuomba kujiunga na Konde Gang. Sio kama watu wanavyoona kwamba eti Jembe ameona dogo si nini kamsawishi.
Akaja.
Mimi ndo nimemlazimisha bro, let's do this bro. Mimi sina option nyingine. Huwezi jua Mungu anaweza katupa riziki kesho tukapata mariziki. Umeona, tufanye wote fresh. Umeona mimi ngoma ishanishinda hii. Jembe akasema fresh, nikamuomba milioni 100. Akanipatia milioni 100, nikaenda nikatoa. Sio, umeelewa?
Yeah.
Baada ya kutoa milioni 100, still termination contract akawa hataki kunipa. Kwa sababu lengo lake ni nasema ukimpa termination contract anaenda kupiga mahela kesho huyo. Anazungumza kabisa tukishampa termination contract anaenda kupiga mahela kesho. Sio, umeelewa? Bro, struggle termination contract bro, mmetaka milioni 300 nimewapa. Milioni 200 nimewapa, milioni 100 nimewapa. Nipatie termination contract huku napigiwa simu nasumbuliwa kila siku yani. Termination contract unafanyaje? Hamna mtu ambaye ananibook show kwa sababu akipiga simu akipigia wananiambia bwana hayuko busy.
Hayuko busy.
Mimi siwezi kuconfirm show kwa sababu lazima nione termination contract.
Yeah.
Yaani mkataba unaonyesha kwamba sipo kwenye lebo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ikawa inaendelea hivyo. Brother, termination contract imekuja kupatikana, Diamond alikuwa anasafiri anaenda Marekani kwenye tour. Mimi nikampigia simu, nakumbuka nipigie simu marehemu JPM. Nikamwambia mzee, 1 2 3 4 5 6. Na mimi lengo langu sikukupigia simu, sikutaka kutumia ukaribu wangu na wewe ili nionekane kama labda nawachalazia watu. Nimejitahidi kila nifanyalo, nimelipa. Lakini mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe hawataki kunipa termination contract. Na mtu ambaye anatakiwa nipe termination contract anaondoka anaenda Marekani. Anapoenda Marekani anaenda kwenye tour, atakaa mwezi. Mimi naishije? Kwanza hapo sijapewa hela za digital platform kama miezi yote nimeni aziji yani zimekatwa. Kumbuka mimi nina timu nyuma, na familia na mamangu na babangu tu wananitegemea.
Hela haziji. Yani hamna, yani sina source yoyote ya income, siwezi confirm show, sipati hela zote kutoka kwenye digital platform. Sio umeelewa? Naishije? Sio umeelewa? Bro, wamefika hadi hapa airport. Kabla airport mpya haijafunguliwa nadhani. Airport pale. Mzee mwenyewe ndo akapiga simu kwambia kumpigia Mwakyembe. Mwakyembe ndo akatoa maelezo pale, wasisafiri bila kusaini contract, termination contract. Ikabidi wapande boda boda pale kwenda Ilala pale Basata kwa Mwingereza, ndo kusaini ile termination contract, wakaondoka. Hivi nikuulize, wewe unadai fadhila gani? Au wewe ungejisikiaje? Hivi vitu vyote leo mtu anakuja juu anasema kwamba oh, ananitukana, haniheshimu, hauna baraka, huwezi kubarikiwa, huwezi bro, hamna mtu yoyote ambaye anaweza kufanya wewe ubarikiwe zaidi ya Mwenyezi Mungu. Bro, mimi nimejitahidi kwa namna yoyote unayojua wewe kutengeneza peace ili tuweze kuendelea, kwa sababu mimi siamini kwenye kulumbana. Nachoamini mimi kila mtu atashinda mechi yake bro. Si umeelewa? Nachoamini mimi kila mtu atashinda mechi yake. Yule Ivana unomsema yeye leo kwamba sijui amebarikiwa sio nini. Ndio msanii pekee ambaye alikuwa ananipigia mimi simu. Bahati mbaya na najua situation yangu A to Z. Bahati mbaya, bahati nzuri nilikuwa kwenye mahusiano na Sara. Sara alikuwa na wivu sana. Sio umeelewa? Kwa simu yangu aliniwekea tape record bila mimi mwenyewe kujua. Kwa nikimpigia hivi simu mtu hivi inajirekodi automatic. Sasa leo nataka ni play record ya Rayvanny ambaye amenipigia mimi simu akawa ananiambia anazungumzia situation nzima.
Ni Komi Jeshi. Mike zirudi zilipokuwa.
Taratibu taratibu ili tuweze kuelewana. Taratibu.
Sogeni, sogeni huko sababu mlango mnazuia.
Sogeni kidogo. Kumbuka kwamba hii voice note ina miaka
Sogeni nyuma kidogo mlango hapo.
Kumbuka kwamba hii voice note ina miaka 3. Na siku zote kwa sababu gani sijaitoa? Sijaitoa kwa sababu mimi naamini Rayvanny ni kijana ambaye anatafuta maisha. Ningeweza kuitoa hii voice note kipindi kile, ingeweza kumharibia maisha yake. Ana watoto, ana familia, ana mama na nini. Ingeweza hata kumharibia maisha yake. Tulia basi mzee.
Shobo maliza.
Ingeweza